ومنعت حوضك أيها السقاء. يا أيها المكتوب في أعماقنا أنت الكتاب وكلنا قراء. إيه إيه يا ابن عبد الله ما بلغ الهوى منك الذي يرجو ولا الشعراء. كم غادر الشعراء من نظم وكم راحوا على طرق البيان وجاءوا. وإذا قريش لم تصعك بيوتها فالشعب قلبي والفدا الأحشاء. صلوا على النبي. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hii dunia huwezi kufaulu, huwezi kupata saada, huwezi kupata furaha mpaka uitakidi kuwa hakuna mtu kama Mtume, mpaka ukubali ya kuwa hakuna madhharul fadli isipokuwa ni Mtume. Lolote lile, ikiwa ni maisha, ikiwa ni kazi, ikiwa ni jambo lolote la kilimwengu, ujue madhharul fadli ni Mtume, kwa sababu Mtume juu yake aliyoko ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Juz taqaddaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Yusuf an-Nabhani amwambia Mtume, umepitiliza kadri na sharafu. Fama amamaka khalqun, mbele ya Mtume hakuna kiumbe chochote. Fawqaka Allahu, juu yako ni Mwenyezi Mungu tu. Wal baraya wara'u, viumbe vyote viko nyuma ya Mtume. Nini maana wal baraya wara'u? Maana ya al baraya wara'u ni pale Mtume aliposema katika hadithi, Adamu wa man dunahu tahta liwai yawm al-qiyama. Nabii Allah Adam na chini ya Nabii Allah Adam watakuwa nyuma ya bendera ya Mtume siku ya Kiyama. Ikiwa siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu asema limanil mulku al-yawm, watu wote watakuwa nyuma ya Mtume. Kaif katika dunia ambayo kwamba la ta'dilu janaha ba'udatin 'inda Allah, lazima tuwe nyuma ya Mtume. Mtume ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka karibu katika kila jambo. Katika kuhusu mahaba, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Katika imani, aminu billahi wa rasulihi. Katika taa, atiu Allah wa rasulahu wa ulil amri minkum. Tena angalia power ya Mtume, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Fi'li ya taa imetolewa kwa ulil amri. Mola kusema atiu Allah wa atiu rasula wa atiu ulil amri, hakuna. Kwa sababu viongozi wote mpaka wachukue power kwa Mtume, ndio viongozi wote wameatifishwa kwa Mtume, atiu Allah wa atiu rasula. Lakini ilipofika kwa viongozi ikatoa wao tu, wa ulil amri minkum. Manake hata viongozi mpaka wawe wachukua kwa Mtume ndio wastahiki kupewa taa. Katika janibi ya neema ni Mtume. Hapa ndo tunapokuja Katika imani, katika mahaba, hata katika kuridhisha, kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an turdhuhu, ni Mungu na mtume katika janibu ridha, irdha. Lakini ilivyotajwa Mungu na mtume, dhamiri ikaja moja, haikuja Allahu wa rasuluhu ahaqqu an turdhuhuma, kwa sababu ukimridhisha mtume ndio umemridhisha Mungu. Mwenyezi Mungu akaweka dhamiri moja tu, huu ni habibu wangu, haina haja tuweke dhamiri ya watu wawili. Ukimridhisha yeye ndio umemridhisha Mwenyezi Mungu. Janibi ya neema, ukitaka neema, kuneemeshwa, swala ambalo kwamba sasa ndio laleta vurugu katika ulimwengu. Mtume aneemeshi, mtume sijui afaidishi, mtume hanini, na watu wa balbala. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amkhutubia mtume amwambia, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Hebu kafuta hii aya. An'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemneemesha. Kwani mbona haikutosha hapo? Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha. Mtume yuaneemesha, aneemesha kwa nafsi ya Qur'ani. Mtume aneemesha. Janibul ighna, mtume kukupatia. Wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Mwenyezi Mungu ndo anakukwasia, lakini pembeni amweka mtume. Kisha na hapo hapo dhamiri aregesha moja. Angalia Mungu na mtume, lakini dhamiri yarudi moja. An aghnahumullahu wa rasuluhu, asemi min fadlihima, asema min fadlihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuonesha kuwa masdarul fadli, fadla zote masdari yake ni Mwenyezi Mungu, lakini madhharul fadli ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhharul fadli ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutulekeza sisi tusimtoe katika hii daira, huwa tukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu mpaka tupitie kwake mwenyewe. Katika Sahihul Bukhari, hadithi ya mlango wa elimu, innamal ilmu bitaallumi, kisha mtume asema innama ana qasimun wallahu yu'ti. Innama ana qasim, mimi nagawanya, wallahu yu'ti, Mwenyezi Mungu ndo anayepeana. Sasa wewe ukitaka kigawanyo lazima umfuate nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi sahihi, maana za kuulizwa mbona hadithi hiyo nani, ni sahihi kwa watu wote, mpaka watu ambao hawajaenda madrasa, hii hadithi ni sahihi. Sipate shida, maana sasa hivi ikiwa ni hadithi itakuwa masala, hii hadithi vipi, iko kweli? Iko, nenda katika Sahih Bukhari, babul ilmi haswa, sipate shida. Nafikiri hadithi ya pili au ya kwanza hapo hapo, innama ana qasimun wallahu yu'ti. Mtume asema mimi ndio nagawanya chochote, iwe ni elimu, iwe ni pesa, iwe ni maisha mazuri, chochote. Wewe ukijipeleka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuna fungu limeandikwa kuwa mtume kusema huyu pia nimemgawanyia, hupewi, utaregeshwa, kwa sababu paka upitie kwa mtume. Ndio al-Imam al-Alusi alipokuwa afasiri aya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, alipokuwa yafasiri katika tafsiri yake Ruhul Maani, akasema watu wakaenda kwa Mwenyezi Mungu bila ya kupitia mlango wa mtume, watafukuzwa wote, tafukuzwa. Al-Imam Yusuf an-Nabahani akachukua maana haya akasema, man arada ad-dukhula lillahi min babi siwahu jazaohu al-iqsa'u, yoyote anayetaka kuingia kwa Mwenyezi Mungu kupitia mlango hapo kwamba si wa mtume, malipo yake kufukuzwa. Lazima upitie mlango wa mtume ndio uingie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inma ana qasimun wallahu yu'ti. Na mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa yeye mwenyewe ashajisema ana afsahul arabi baida anni min Quraish. Angalia vitu viwili tofauti, na hivi vitu ndio vinawasumbua wenzetu. Matatizo yetu sisi na ndugu zetu twaja kuteta katika hivi vitu tu. Wao watakawachukua innama ana qasimun wallahu yu'ti moja kwa moja, Mtume ni mwenye kugawanya, Mwenyezi Mungu yapeana. Lakini watu wa tarika wataka kufikiria mbona Mwenyezi Mtume aseme innama ana qasimun kwa ismul fa'il. Alipofika kwa Mungu hakusema wallahu mu'tin kwa ismul fa'il, akasema kwa fi'li wallahu yu'ti. Hiyo ndio kazi ya watu wa tarika, kujua kwa nini hapa kwa ismul fa'il, kwa nini hapa kwa fi'li. Mtume atuonesha kuwa daraja alompa Mungu ya kugawanya hakuna atakayempokonya, imethubutu kwake tu, kwa sababu tunajua madrasa tunafundishwa al-ismu yadullu ala thubut, jina lajulisha kitu kuthubutu. Fi'li yajulisha nini? Ala alhuduth. Maana yake ukithubutu kwa mtume ndio vile vipawa vya Mwenyezi Mungu vinavyokuwa vipya kila siku, atajaddud al-istimrar. Na mfano wake, tutoe mfano, soma katika Qur'an, katika suratul Mulk, alam yarau ila at-tayri fawqahum safatin. Hivi vitu vikija katika hadithi vina maana, hao wenzetu watusikie, watuhurumie pia, tusitiane dhiki kila siku. Vitu vikija hivi vina maana yake. Alam yarau ila at-tayri fawqahum safatin kwa jamu ya ismul fa'il, kisha mbele wayakbidhna kwa fila, kuna safatin wa qabidhatin, kwa sababu ndege anaporuka juu zile mbawa akizifanya hivi huwa ametulia hajatulia, zimethubutu, sio? Anapozipiga piga huwa zimefanya nini? Huduthi. Sasa ismul fa'il yadulusha thubut, ikija safatin kuonesha kuwa zimetulia. Ilipokuwa kupiga mbawa ni kitu cha kuzukazuka, ikaja kwa fi'il mudhari, kwa sababu tajaddud al-istimrar, ule ndege aendelee kupiga, hazikuja bure. Ndio inma ana qasimun wallahu yuti, haikuja bure bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hadithi hii tukapata mafhumu ya kuwa mtume ndio kila sababu ya neema kabisa. Na tukiondosha utata huu twaja pale kwenye kuvutana, basi semeni kwenye mimbar. Afwan, nimeona clip moja katika nikash sijui wapi, mmoja asema basi kuanzia leo, Khalid, wengine wasema kuanzia leo tuseme mtume ni sababu ya neema, tusiseme mtume aneemesha. Suali, Waarabu wasema hivyo? Waarabu wasema ambata rabi'u zar'a aman arrabi'u sababu nabati zar'i, ambata rabi'u azara kwenye vitabu vya balagha vote. Sasa wewe utakuja vipi Mswahili tulazimisha tuseme mtume ni sababu ya neema, wakati Waarabu wenyewe wasema nini? Mtume aneemesha. Wakati Qur'ani asema wa an'amta alayhi, wewe watulazimisha tuseme mtume ni sababu. Kiswahili chetu tutasema, lakini Kiarabu haisemi hivyo. Na kaida fupi, tunaposema mtume aneemesha, tumefuata usulubu wa Qur'ani, usulubu wa Kiarabu. Na hili latoka katika kaida ambapo sema al-ishtiraku fil wasfi la yani al-istiwaa fil maratib, kushirikiana katika sifa haimaanishi kuwa sawa katika daraja, kwa sababu kwenye Qur'ani zimekuja. Sisi tunajua kila siku mwenye kufisha ni Mwenyezi Mungu, hakuna Muislamu ambaye hajui hilo. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndo anazifisha nafsi. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atakul yatawaffakum malakul maut, mwenye kufisha ni Mungu, ni malakul maut. Mbona Qur'ani umeelewa, hapa kwa mtume utakuelewa? Tendekeza. Wewe huelewi kwa mtume tu basi. Qur'ani wapita kila siku na ni hafidh. Qul yatawaffakum, si hafidh huyu, yani ni hafidh amehifadhi Qur'an. Qul yatawaffakum malakul maut, malakul maut ndo anayeua. Allahu yatawaffa al-anfusa. Hii hadithi tuliyotaja Mwenyezi Mungu ndo anayepeana. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani si ndo ametuambia fa man a'ta, mwenye kutoa binadamu. Kisha Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi huku mtume asema nini? Wallahu yu'ti, anayepeana mwanadamu au ni Mungu? Mbona umefahamu hii? Anayeruzuku nani? Ni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Lakini wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum warzuquni. Kuna shiriki gani? Mungu ashasema sisi tuwaruzuku. Pendekeza. Anayepanga mambo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, sio? Yudabbiru al-amra minas samai, sio? Mwenyezi Mungu ndio anayepanga mambo, anayepangilia leo kutasoma hadhara, leo hakutapatikana kusoma, ni Mwenyezi Mungu anayepanga. Lakini falmudabbirati amra, malaika wenye kupangilia mambo, kuna shirki?
Hizi aya tuzipita kila siku. Mwenye kuruzuku ni Mungu. Lakini nenda kasoma katika hadithi sahihi ya Jabala Ibn Suhaib, asema Madina kulipoingia chaka, asema kana Ibn Zubair yarzuquna tamra. Ibn Zubair alikuwa akituruzuku nini? Tende. Ulisikia mwanachuoni gani akisema huu tabiina huwa amefanya shirki kwa sababu amwambia Ibn Zubair akituruzuku, mwenye kuruzuku ni Mungu? Hakuna. Lakini nitendekeza kwa mtume hutaki kuelewa. Pale unapotaka wewe wafanya nini? Waelewa. Sisi tuomba uelewe kwenye Qur'ani na umuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa namalizia, nisirefushe time. Juzi tulipotoa hutuba niliyotoa kwa Sheikh Khamis, kuna jamaa aliingia kwenye mtandao, na hii Sheikh, nipe ruhusa dakika tatu tu. Kuna mtu aliingia kwenye mtandao aka comment pale, boss, manake amefanya ameweka zile emoji za istihzai za kuchekesha chekesha zile. Amesema umesema bid'a ni mbili, nakira na nakira, kwa hivyo ni bid'a ni vitu tofauti. Nakira ikikaririka huwa vitu ni tofauti, na dhalala pia imekaririka. Je, dhalala kuna upotevu mzuri na upotevu mbaya kama mnavyodai watu wa Maulidi, bid'a mzuri na bid'a mbaya? Suala ameuliza hivi, lakini nataka usikie vizuri, vile vibonzo vitakuregelea wewe, vile zile emoji za design zitakuregelea. Ahmad az-Zarruqi katika qawaid tasawuf yake, qawaid tasawuf, asema almutakallimu fi kulli fannin min fununi al-ilm, yoyote mwenye kuzungumza katika kila fani katika fani ya elimu, idha lam yulhiq far'ahu bi aslihi wa yuhaqqiq aslahu min far'ihi wa yasil ma'qulahu bimanqulihi wa yansib manqulahu limaanihi fasukutuhu aula min kalamihi. Yoyote ukiuliza swali jipange. Mwenye kuzungumza yote katika fani lazima aangalie pana asli pana na fara. Asli ni ile kaida niliyozungumza mimi, far'i ni zile zinazoingia katika zile kaida. Walikulli qa'idatin istithna, shekhe, kama kullu si kulli, lakini kaida huwa zina istithna zake. Utaambiwa ukifanya hivi lazima ufanye hivi. Nenda kasome tu al-Ashbah wa an-Nadhari ya Imam Suyuti, kaida ya kwanza tu al-umuru bimaqasidiha, mwanzo pale kwenye kitabu. Hebu angalia zimetolewa istithna ngapi, lakini hii haingii, lakini hii haingii, lakini hii haingii. Sisi tukwambia kweli nakira ikija huwa ni vitu viwili kikaririka, lakini sio kila mahali. Jina la dhalala ni upotevu, ni jina baya. Duniani hakuna upotevu mzuri. Kutumia akili wewe. Huwezi kuketi peke yako ukafikiria kwa hii ni upotevu, haigawanyiki. Kuandika comment bure, oh alokutuma mwambie alokutuma umekwama. Na ukirudi katika Qur'ani, rudi sisi tuarudisha huko katika Qur'ani. Nenda tu katika kitabu kidogo Zubdatul Itqan, ambapo kwamba ni mukhtasar ya al-Itqan fi ulum al-Qur'an ya Imam Suyuti au Sayuti au Suyuti, zote sema. Nenda kitabu kidogo hichi, amemnukulu mwenye Arusul Afrah Bahauddin, aelezea hizi kawaidi za majina zikija, jina likija maarifa na maarifa huwa ni kitu kimoja, lakini kisha kwambia kwengine kwawezekana kuja ikawa si kitu kimoja, ni vitu mbali mbali, kama kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri, muungwana huu sio muungwana huu, akiuliwa huu uliwa huu mwingine, ama sivyo? Hivyo. Na katika nakira pia inawezekana kuja lakini ikawa haijanyiki kulingamana na waki wa kile kitu. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin wa nakira, kul qitalun fihi, ni moja, vita mmoja wote. Kwa hivyo kasome, katwalii, wacha uvivu kutumwa kuingia kwenye kucomment, usiingie kwenye comment. Kwa hivyo tuko mbele za mashehe na nimejibu hili kupitia ruhusa yao. Kwanza nimeomba ruhusa hapa, kisha pia kupitia ruhusa ya juzi ya Sayyid Ahmad Badawi nilipokutana naye kwenye Maulid, akasema msiwaache hawa jamaa, msiwatukane tu, lakini akisema hivi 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 simama, mwingine pia asimame, yoyote aseme ni uongo, vitabu vasema hivi hivi hivi. Sisi tuko na nyinyi, mkisema tutasema, mkidanganya watu tutasema ukweli vipi.
Si mimi tu, bali mimi ni mmoja katika ambao kwamba sifai kabisa hata kwenye hizo rududi, lakini kuna watu wengi ambao kwamba hizo rududi ni zao zenyewe. Kwa hivyo mkisema hao watu wataraji. Mimi mpaka hapa nitakomea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maneno mazuri.